Marehemu Bwana Hussein Mohamed Msopa, kwanza tunatoa shukurani nyingi zisizokuwa na kiwango, kwa sababu mimi nilijua kwamba lazima watakuja watu wengi, lakini kumbuka kauli ya Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi jana wakati tulipokuwa tunaongea, akaniambia kwamba atakuwepo Alhadi, atakusaidia, masuala yote yatakwenda vizuri. Binafsi namshukuru Mufti kwa sababu yeye ndiye aliyeelekeza hii ratiba nzima na mambo mengi kaelekeza yeye na amefanyika. Lakini pia hata hii ratiba ambayo tumekwenda nayo tumenyimwa na muda tu, lakini kuna vitu vingi ambavyo alikuwa amevielekeza, lakini muda umetupunja, ikaonekana kwamba twende kutokana na muda vile ambavyo ulivyo. Wahadhiri, maneno yamezungumzwa na saha nyingi zimetolewa. Hakuna kitu kinachowakusanya watu kama vile mambo yanayomhusu Mungu. Ninyi mlisimama katika hii Tanzania, inakuwa kama vile Tanzania ni kigezo kikubwa kwa walinganiaji wanaharakati wa Tanzania, kwa sababu nchi za jirani pia zimeathirika kwa wahadhiri walio hapa Tanzania. Kila tunapoondoka katika miji ambayo sisi tunaifahamu, tunapata taarifa za wanaharakati ambao wana majina mengi, lakini ninyi wanaharakati mmesimama kidete kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi binafsi nawashukuru kwa sababu huyu kijana pamoja na kwamba nimemlea mimi, nimemfundisha mimi na wenzake akina Harun Jumanne yuko hapa, mmoja katika watu walioingia hapa kaburini, ni miongoni mwa vijana niliowalea mimi. Hawa wallahi alhamdu, Mwenyezi Mungu awajalie, na huyu ambaye ametangulia hapa mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amthibitishie kile ambacho amekifanya katika maisha yake ya dunia. Hana ambalo amelifanya zaidi ya kheri ambayo aliyoitanguliza kwa Mwenyezi Mungu, na sisi sote ni mashahidi. Harakati za wanadawa ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe ni endelevu. Mawaidha yaliyotolewa yanawahusu sana wahadhiri, kwa sababu huyu ilikuwa ni mtu wao. Tumuombee sana Mungu, na shukurani za dhati kutoka kwa familia ya marehemu. Tunashukuru kwa ushirikiano wenu ambao hauna kifani, lakini nipende kusema nimshukuru pia Alakhi Kishki hapa kwa mawaidha na maneno aliyoyatoa, lakini pia nilipata salamu zake kabla ya kuja hapa kwamba na yeye pia atakuwepo. Nadhani ilikuwa jana. Wallahi alhamdu, na yeye kweli tumekuwa sote hapa. Lakini napenda kuzungumza la mwisho ambalo pia kaligusia Sheikh Kishki hapa. Hakuna kinachoweza kumfaa mtu baada ya kufa kwake isipokuwa yale mambo aliyoyafanya mwenyewe, aliyoyatengeneza mwenyewe. Lakini mengine ni yale ambayo aliyotengenezewa na watu pia yanamfaa. Lakini kingine ni kile ambacho amekiacha yeye, kwamba ametengeneza watu wakawa wamefaidika na ilmu yake na vitendo vyake. Huyu marehemu alikuwa ni mtu karimu, kwa sababu watu wengi nimewafahamu kupitia ukarimu wake. Mara nyingi alikuwa wanakuja na wanashirikiana naye kwa namna moja au nyingine. Kwa ujumla ni washukuruni sana kwa niaba ya familia ya marehemu. Lakini pia la mwisho niseme kwamba familia ya marehemu ikishirikiana na wapenzi wake na marafiki zake, tumeandaa dua kama sehemu ya kumshindikiza kwa maombi siku ya Jumamosi inshallah, Mwenyezi Mungu akijali. Kwa hivyo kwa yule atakayepata nafasi kuanzia saa 4-5, tunawaomba tushirikiane kwa pamoja. Shukran, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wapi dua?
Tangaza dua ni
Pale pale nyumbani kwake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, nadhani ratiba hii imekamilika.
Sheikh Matimbo anasema wahadhiri wote baada ya kumaliza hapa dua ya mwisho tubaki hapa kaburini kumwombea mwenzetu, na baada ya hapo sote tunatakiwa turudi nyumbani kwa marehemu pale.